Mafanikio ya mwanadamu yanaanza pale anapoanza kugundua fikira zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anapoanza kugundua fikira zake, akazichambua fikira zake, kama ni nzuri akaziboresha, na kama ni mbaya akazikataa, ni rahisi huyo mwanadamu kutofautishwa hapa duniani. Lakini kama hatuwezi kubadilika na kutambua fikira zetu, hata tungeombewa na Yesu mwenyewe hapa madhabahuni, kufanikiwa ni kazi ngumu. Ndio maana tunasema mabadiliko ya mwanadamu na mafanikio ya mwanadamu yanaanza pale anapoanza kutambua fikira zake ni fikira katika upande upi. Tunasema unapoanza kutambua fikira zako, kama ni mbaya ukazikataa, ndipo mwanzo wa baraka zako unapoanza kuonekana. Lakini kama fikira zako umezidi kuzing'ang'ania na bado unaona zinakuferisha, hata ukiwa katika eneo la maombi matamu kama asali, si rahisi kupenya katika ngome hiyo. Maana kuna kitu kinaitwa fikira. Ni ngome ambayo inaweza kumpinga mwanadamu kuliko vitu vyote duniani, kuliko jambo lolote lile duniani, kuliko kitu chochote kile duniani. Na mwanadamu akishatambua katika fikira zake, akaanza kujikagua, akaanza kuzichambua, ni rahisi yule mwanadamu kuwa wa tofauti hapa duniani na mbinguni. Kinachomtofautisha mwanadamu baina ya huyu na huyu ni mtazamo ndani yake, unaoperate kwa kiwango kipi na umesimama kwa kiwango kipi. Kwa kadri ambavyo umesimama katika mtazamo, kwa maana ya fikira zako, ndivyo unavyozalisha vitu vya thamani katika maisha yako. Watu wenye fikira nzuri, wanaosimama katika mawazo mazuri na wakaweza kujijua mawazo yao yako sahihi, yako sawa, ni rahisi wale watu kuishi kwenye baraka zozote hapa duniani. Kila kitu ambacho unakitamani na kila kitu unachokiomba kipo, si kwamba kipo, lakini kinakuja kuchujwa na Mungu, maana mwenye chujio la wanadamu wote duniani ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu yapima kila mawazo ya mwanadamu hapa duniani. Akishaweza kugundua mawazo yako yako juu, anakuweka kwenye grupu la wakina Danieli, anakuweka kwenye grupu la wakina senior prophet Isaya, anakuweka kwenye grupu la watu ambao si wa kawaida. Akishagundua level yako ya fikira na mtazamo uko katika wastani, anakuweka kwenye kipimo cha wastani. Akigundua kipimo chako kiko chini, kinatoka kwenye zero kinagonga kwenye moja kidogo, anakuweka kwenye level hiyo. Sasa watu tumetofautishwa hapa duniani. Ndio maana natamani sana kuona watu ambao ni kweli una vitu sasa, lakini mawazo yako ni makubwa. Ni kweli una mtaji sasa, lakini mawazo yako ni makubwa. Ni kweli una fedha, hata mwenye fedha anapokaa na wewe anaondoka na wazo la kumsaidia yeye. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anakitamani. Lakini Mungu huyu akishavikosa vitu kama hivyo ndani ya mwanadamu, anapaswa amweke kwenye grupu la watu wale ambao saa ingine wao watatoka duniani wakiwa maskini, ambao watatoka duniani wakiwa ni watu wa kawaida, ambao watatoka duniani wakiwa ni watu ambao wanaishi kama binadamu wengine wasiokuwa na impact hapa duniani. Kwa natamani sana kuona mawazo makubwa juu yetu. Natamani sana kuona ni watu ambao tunaishi lakini tunajitambua kwamba ni kweli sina fedha, lakini fedha zinakuja. Niliwaeleza nikamwambia, azianzagi fedha, azianzagi viwanda, haianzagi kazi, yanaanza mawazo. Biblia inasema ajifikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huku ndani huku ndipo panapomata na ndipo Mungu anapopangalia. Haianzagi nyumba, haianzi kujenga nyumba. Nyumba inaanza kujengwa kichwani, plani huku ndani, fikira, mtazamo. Fikira yako inapokuwa sawa, lazima uzae vitu sawa. Lakini kama fikira yako imesha kuwa ina tatizo, ina changamoto, Hata ungeombewa na mtu mwenye upako kama huyu pastor, ni kazi ngumu. Ifikie hatua hata wewe unaishi, hata unakutana na mtu una kitu cha kumuongezea mtu. Amina. Sio unakutana na mtu unampunguza baada ya kumuongezea. Maana mbingu zinahitaji watu wenye kitu kinaitwa nyongeza, sio upungufu. Ukiishi katika roho ya upungufu, utakuwa ni wa kukimbiwa na kila mtu hapa duniani. Maana watu wanatafuta kitu. Niliwaeleza Jumapili nikamwambia watu wanatafuta mtu mwenye kitu, na dunia inatafuta watu wenye kitu, haitafuti watu wa kawaida. Ukishakuwa wa kawaida duniani, utaishi na watu ambao ni wa kawaida, na kufika kwenye ndoto ni kazi ngumu. Maana kuna watu wa level fulani, ili kuwapata, hata kama una fedha, kuwa na akili kwanza, kuwa na ufahamu kwanza. Kwa sababu ukishakaa kuongea naye, anachokiangalia kwanza, anaangalia ulivyo, unaongea nini, unasema nini, unafanya nini, na unaongea naye nini. Je, akikupa mtaji wa milioni 100 unaweza ukafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akishaweza kugundua kitu kama hicho, ndipo Mungu anapotenda mambo makubwa. Lakini akigundua hicho kitu hakipo, tayari Mungu hawezi kumtumia mtu hata kama ni mzuri, aliandaliwa kwa ajili yako. Wagalatia sura ile ya Wagalatia 5:13. Ndiyo, anasemaje? Muda unatupotezea muda kiongozi. Ongea. Aha. Wagalatia ngapi hiyo? 5:13.
Wagalatia 5:13.
Anasemaje?
Maana ninyi ndugu
Aha.
mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikieni kwa upendo.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha, endelea.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Aha. Ndiyo. Aha.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Aha.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili.
Ndiyo. Aha.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnachotaka.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini
Mpaka 18 soma he.
mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Ndiyo. Aha.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. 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 Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Mpaka 18 pale, he?
Nimeshavuka.
Okay, sarudi 18 kwanza hapo. Aha.
18 inasema, lakini mkiongozwa na Roho
Ndiyo. Lakini mkiongozwa na Roho, ndiyo, hamko chini ya nini?
hampo chini ya sheria.
Ya sheria. Kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuongozwa na Roho ni ile hali ya utaratibu wa kimungu kukupa kitu sahihi cha kunena, cha kufanya, cha kutazama, cha kuwaza, cha kutembea nacho. Mwanadamu akiongozwa na mwili si rahisi kutimiza mambo mazuri hapa duniani, na si rahisi kutimiza vitu vizuri hapa duniani. Asilimia kubwa, karibu 90% ya watu duniani wanaongozwa na mwili na sio roho. Na wakishafikia katika level hiyo ya kuongozwa na mwili na sio roho, kutimiza mapenzi yao inakuwa ni ngumu. Maana mtu ambaye yuko mwilini anazalisha mwilini, anazalisha vitu vya mwilini. Umesikia kuna vitu kama 5 6 anaviongelea pale ambavyo vinafananishwa na kizuizi katika maisha yako. Ndio maana mtu ambaye yuko rohoni akitoa wazo linaweza likawa msaada wa kudumu juu ya watu wote, lakini wazo lile likitoka mwilini halina impact yoyote hapa duniani. Ndio unakuta watu wengi tayari wanaishi katika mawazo manyonge, mawazo finyu, hayana impact, yani hayana namna ya kuweza kutumika ili awe msaada kwa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu alihama rohoni akaingia mwilini. Watu ambao wako rohoni kuna vitu wanavifanya si vya kawaida duniani. Kuna vitu wanavitenda si vya kawaida hapa duniani. Kuna vitu akivifanya dunia inabaki na baki kinywa wazi. Amewezaje huyo mtu? Ili matokeo yako yaone, ili majibu yako yapatikane, kuna namna lazima ubadilike. Ndio maana nimetangulia kukupa ombi, omba Mungu akupe moyo wa kupokea majibu yako.
Usipokuwa na huo moyo ambao unaweza kusababisha majibu yapokelewe na huo moyo, unaweza ukaomba kama watu wengine. Maana kinachopokea sio mwili, kinachopokea ni roho. Kama una roho ambayo imebadilishwa, imefanywa tohara, imekaa vizuri, si rahisi wewe kubadilika. Si rahisi kuomba ukajibiwa. Kinachogusa mbingu ni namna gani ambavyo ufahamu wako unazalisha kitu ambacho sio cha kawaida. Biblia inasema watu wake Mungu wanaangamizwa kwa sababu ya kukoswa kuwa na maarifa. Sio kukoswa kuwa na dini. Dini watu wanazo, lakini maarifa ndani ya dini hakuna. Hawana maarifa ndani ya maombi yao. Mtu tu anajua tu kuomba tu kuomboleza maombi, lakini ndani ya maombi yake hamna nguvu. Ndani ya maombi yake hamna power ya kusababisha maombi yajibiwe. Unapoomba usiombe mwilini, omba rohoni. Kama roho yako haiguswi na maombi, hayo maombi hayawezi kuja na matokeo. Kinachogusa, sumaku ya kugusa mbingu ni maombi yako yanayotoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wafalme wa kwanza 6:37 hadi 38. Wafalme wa kwanza 6:37 hadi 38. Wafalme wa kwanza 6:37 hadi 38. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Mko hai? Jipigie makofi kidogo. Aha, anasemaje hapo? Katika mwaka 6:37. Aha.
6:37 inasema kwamba
Anasemaje? Aha.
katika mwaka wa 4 nyumba ya Bwana ilitiwa msingi.
Ndiyo. Katika mwaka wa 4 nyumba ya Bwana ilitiwa nini?
Msingi.
Ilitiwa msingi. Kwa hiyo ilitiwa msingi mwezi wa 7. Aha.
Katika mwezi wa Zivu, hata katika mwaka wa 11,
Aha. Katika mwaka wa 10 na ngapi?
11.
Aha.
Katika mwezi wa Buli, ndiyo mwezi wa 8.
Ndiyo. Ndiyo mwezi wa ngapi?
Wa 8.
Rudia tena hapo hata.
Hata katika mwaka wa 11, katika mwezi wa Buli.
Ndiyo. Mwezi wa Buli. Mwezi wa 8 unaitwaga Buli kibiblia huo. Amina.
Amen.
Aha.
Ndiyo mwezi wa 8.
Ndio mwezi wa ngapi?
Wa 8.
Unafafanuliwa ili usije kaanza kutafuta kwenye nani huko, kwenye nini inaitwa hiyo. Amina. Aha. Ndio mwezi wa ngapi?
Wa 8.
Aha.
Nyumba ikaisha.
Aha.
Mambo yake yote na sharti zake zote.
Aha.
Basi muda wa miaka 7 alikuwa katika kuijenga.
Aha. Alikuwa katika muda wa kufanyaje? Wa kuijenga. Mwezi wa 8. Asema mambo yote yakafanyaje? Yakaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema hata katika mwaka wa 11, katika mwezi wa Buli, ndio mwezi wa 8, nyumba ikaisha, mambo yake yote na sharti zake zote. Basi muda wa miaka 7 alikuwa katika kuijenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa katika kufanyaje? Kuijenga. Ni namna gani ya kutafuta akili ya kuweza kujenga kitu ambacho kilishabomolewa katika maisha yako? Namna gani ya kutafuta akili kubwa nzuri ya kujitengeneza, ya kujijenga mwezi wa 8, kwamba huu mwezi wa 8 ambao nimepewa ndio mwezi wa kutimiza ndoto yangu. Ni namna gani ya kuweza kusimama unamwambia Mungu kwa herufi kubwa, kwa maarifa makubwa, kwa maombi mazuri makubwa, unamwambia Mungu huu mwezi wa 8 ndio mwezi wa kutimiza haja ya moyo wangu mwaka mzima. Namna gani ya kumwambia Mungu huu ndo wakati ambao sasa mwezi wa 8 umenipa, lazima nitengeneze. Ninapotoka mwezi wa 8 nitakuwa nimetengeneza maisha yangu yote ya mwaka 2024. Ukishaanza kuwa na akili hizo, ndipo Mungu anapotoa siku moja ndani ya mwezi huu wa 8, anaifanya kuwa ya furaha ya kudumu katika maisha yako. Lakini kama utamwambia Mungu ni mwezi wa 8, mwezi wa 8 watu walijenga nyumba ikaisha, ikatimiza ndani ya miaka 7 tayari ikawa imeisha hiyo nyumba, Mungu hawezi kuonekana. Mungu operate na watu ambao akili zao si za kawaida. Unamng'ang'ania Mungu, unamwambia Mungu mwezi wa 8 unasemaje? Mwezi wa 8 ni ahadi gani? Mwezi wa 8 umeniahidi nini? Ni nani aliyetimiza mwezi wa 8? Kwa nini huyu alitimiza kujenga? Kwa nini alitimiza mwezi wa 8? Na mimi mwezi wa 8 lazima nitimize ahadi yangu. Nimeahidiwa mtaji, lazima niombe mtaji mwezi wa 8 utimie. Anasema na sharti zake zote zikatimia. Sharti. Unaweza kuwa umepewa masharti mwezi wa 12 ndo saidiwe. Unaweza ukarenew.
Ukaritani, ukamwambia Mungu, mimi baraka zangu nazitaka. Ni kweli nimeahidiwa kupewa hela mwezi wa 12, Mungu nataka mwezi wa 8. Mungu atamsumbua yule aliyekuahidi. Utashangaa na kupigia simu, njoo chukua hela, nimeshaipata tayari. Unapojua kuomba, unaweza kusababisha yule aliyekuahidi mwezi wa 10, Mungu akafanya mwezi wa 8 kumpa ili akupe wewe. Mungu anaweza kufanya kwa niaba ya mtu kwa ajili yako wewe. Mungu ana tabia kumtumia mtu kwa ajili yako wewe. Ana tabia ya kubadilisha kibao ili kirudi kwako wewe. Ana tabia ya kumfanya mtu apate mwingine ili akupe wewe. Lazima ujue. Lakini lazima ujue kutembea, ujue kusimama, ujue kuomba. Unamwambia Mungu mwezi wa 8 ndo mwezi wa Buli, ni mwezi wa kujenga maisha yangu mapya, kujenga ndoto yangu mpya, kujenga mafanikio yangu mapya, kutengeneza vitu vya thamani vipya katika maisha yangu. Ni kweli nimeahidiwa kupata, lakini Mungu nataka mwezi wa 8 nipate. Ni kweli wameniambia mwezi wa 10 watanisaidia, watanisapoti mtaji. Mungu nataka mwezi wa 8. Nataka mwezi wa 8. Yakobo alipokutana na neema kama hiyo, akumwambia malaika, nenda utakaporudi mwezi wa 11 ndio uje na majibu yangu. Yakobo alijua akipoteza hiyo point ya msingi atabaki katika huzuni ya kudumu. Unapopata siku itumie. Huenda siku ambayo Mungu ameiandaa katika miaka yako yote ndo siku ya leo. Kupitia maombi utakayoomba ndo itakuja siku kusababisha maisha yako yote yawe na furaha. Katika siku nyingi waga kuna siku moja inayokuja na majibu ya mtu. Katika maombi ya siku nyingi za mwanadamu duniani kuwaga kuna siku moja inayosababisha mabadiliko ya mtu yule anayemwomba Mungu. Katika siku nyingi waga kuna mwezi mmoja, kuna wiki moja, kuna siku moja, kuna tarehe moja, kuna mwaka mmoja ambao unaleta majibu ya mtu ya kudumu. Unaomba leo, Mungu anakutengenezea kazi ya miaka 60 ijayo. Unaomba leo, Mungu anatengeneza mtaji wa miaka 60 ijayo. Unaomba leo, Mungu anakukutanisha na rafiki mzuri atakayekufanya maisha yako yawe furaha forever. Lazima ujue. Lakini je, hiyo siku naitumia? Hapo ndipo Mungu wako anapangalia. Maombi ni stoko, maombi ni akiba. Leo hii saa nyingine tunaishi kwa maombi ya jana, ndio ametufanya leo tupate chakula. Usingeomba jana, huenda leo ungekuwa ombaomba. Unapoomba unautengeneza ulimwengu wako wa roho uwe na stoko. Unakuwa na mpunga, sukari, chumvi, kila kitu uko ndani. Una mahindi ya kutosha. Usipoomba stoko yako inakuwa na upungufu. Kuna watu wengine wanakuta stoko yao ina magunia mawili, wengine iko furu, gunia zaidi ya 20,000, 10,000, bilioni 1 magunia ya nafaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, huu ndio mwezi wa kung'ang'ana sasa. Kwa taarifa yako. Yuko tayari huyo? Yuko tayari? Anasema hata katika mwaka wa 11 katika mwezi wa Buli, ndiyo mwezi wa 8, nyumba ikafanyaje? Anasema nyumba ikaisha na mambo yake yote na sharti zake zote, vyote vikaisha, na sharti zake zote, vyote vikaisha, vikamalizika. Huu ni mwezi wa kumalizana na Mungu. Naambia Mungu, nataka vitu hapa. Sina kazi, nataka mwezi wa 8. Sina kazi mwezi wa 8, nipe kazi Mungu. Sina ajira mwezi wa 8, nipe ajira. Sitaki mwezi wa 9, mimi nataka mwezi huu wa 8. Lazima nimalizane na wewe Mungu. Mwezi wa 9 utawapa wengine huko. Amina. Mungu anahitaji herufi kubwa. Usipokuwa mbishi upewi chakula. Ulishamwonaga mtoto akiwa na njaa? Anakufuata jikoni na kikombe, hata uji wa moto unaweza kumpa akaunywa wa moto hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na kiu ya haki. Unadai haki yako. Unamwambia Mungu, mwezi huu ni wa kunitengenezea. Usiku unaamka ni risali moja, unaunguruma kama simba aliyejeruhiwa. Nilikutana na baba mmoja, ni mwindaji huko Arusha, yuko na askari game. Yule baba anasema, mimi ni mwindaji miaka mingi. Anasema nyati ukimpiga risasi moja ukaona hajaanguka chini, amekaa kwenye kichaka, kimbia haraka. Timing atakayokupiga, atakupiga pembe moja, utapiga mwano mmoja, utakuwa hai tena. Anasema mimi nilimwambia askari mmoja alipomkosa nyati, nikamwambia huyo nyati amemkosa, amekaa kwenye kichaka, kimbia, panda gari. Asema alikataa yule kaka, akasema ngoja nimvizie vizie nimpige risasi ya pili.
Anasema nilisikia anapiga mwano huo mmoja, hatukumuona tena duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna timing, amina. Kuna timing ya kumwambia Mungu, nataka siku moja kwenye huu mwezi unifanyie kitu cha tofauti. Nataka siku moja kwenye huu mwezi Mungu unipe furaha. Nataka siku moja kwenye huu mwezi Mungu uniinue, unifanikishe, unifanye kuwa wa tofauti. Nataka siku moja hii mwezi wa 8 Mungu unifanye kuwa na furaha ya kudumu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli mwezi wa 7 tumeomba na tumefunga, lakini tunahitaji mwezi wa 8 Mungu afanye kitu. Tunataka mwezi wa 8 Mungu ainuke na vitu, ainuke na jambo zuri, ainuke na kitu kizuri, ainuke na furaha nzuri, ainuke na mafanikio mazuri, ainuke na vitu vyako vizuri, ainuke na marafiki zako wazuri, ainuke na kazi yako nzuri, ainuke na jambo zuri ambayo itakufanya kuwa na furaha. Pokea hilo jambo kwa jina la Yesu. Unamwambia Mungu ni mwezi wa 8 sikuachi kama Yakobo. Yaani unapiga maombi mara 3 kwa siku. Jambo hilo moja zuri. Niliwaambia kuna kitu kimoja sahihi kizuri Mungu akikifanya kinakombaini mambo yako yote. Usimwambie Mungu nipe chakula. Omba Mungu akupe kitu kinachosababisha upate vyakula vyote. Ukipata mtaji mkubwa utafanya biashara, utaanza tena kuomba unga, mchele. Huo mtaji utasababisha uzalishe faida, ununue mchele, ununue chumvi, ununue sukari, ulipe kodi ya nyumba. Yaani unamwomba Mungu kitu hicho kimoja, akikifanya hicho kitu kinakombaini vyote katika maisha yako. Lakini ukikalia Mungu, kodi ya nyumba inaisha mwezi wa 9, Mungu nisaidie nipate kodi nyingine mwezi wa 9. Ndugu, omba Mungu akupe hela, akupe kazi utakayopata kodi ya nyumba, uje ujenge nyumba, uje upate usomeshe watoto na kila kitu kikae sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu unakalia akili imesendi kwenye mwezi wa 9, kodi ya nyumba inaisha, nitaitoa wapi? Ndugu, wewe ni zaidi ya kodi ya nyumba. Mshike mkono jirani yako, ambie jirani, wewe ni zaidi ya kodi ya nyumba wewe.